Mungu apumzike kwa amani, na nyie I love you na wapenda wanahabari.
La mwisho Haji, la mwisho la kumalizia. Mzee Hans Poppe alikuwa kiongozi katika klabu ya Simba. Mara ya mwisho wakati wewe unatoa klipu zako za kulalamika kuhusu CEO, yeye alitoa maoni yake akisema hii sio maoni kama kiongozi, yeye yake binafsi, na alikuzungumzia wewe Haji. Nadhani unayakumbuka, una nini cha kusema? Huoni kama labda umemsaliti?
Mimi hapana, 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 hapana. Mimi siwezi kuwa kwanza marehemu kikawaida marehemu huwa hakosei. Hizo ndo mila nilizofundishwa mimi. Lakini bado Mzee Zakaria inawezekana kibinadamu anaweza, binadamu wote hajakamilika. Inawezekana aliteleza katika neno fulani bila kujua. Lakini ni one, yani niseme Mzee Zakaria ni mtu katika watu wema niliopata kuifanya nao kazi Simba. Hatuwezi kukaa binadamu miaka yote bila kukoseana. Na ndio maana unaona sikuweza kumjibu kwa heshima yake kwangu ni kubwa mno. Hilo moja haliwezi kutenganisha utu na ubinadamu wake kwangu. Na maanisha yani ni mtu mwema kweli kweli. Ni mtu aliyenifundisha vitu vingi. Ninakwambia sio tu yeye mwenyewe, rafiki, watoto wake mimi ni rafiki zangu binafsi. Wananipenda, wanakuja nyumbani kwangu, tunaongea kwa sababu ya mahusiano yangu na Mzee Zakaria. Mtu aliyokuwa anakuja nyumbani kwangu ninakwenda nyumbani kwake, nawezaje nikalizungumzia pungufu moja la kibinadamu? Na ndio maana sikuthubutu kumjibu kwa jambo lolote ya kifedhuli kwa sababu ya heshima yake kwangu. Ni mzee madhubuti, sijapata kuona. Nitaendelea kulinda heshima yake na tusizungumze negative wakati mtu ameshatangulia mbele ya haki.
Ndio.
Tumshukurie na tumuombee kwa Mwenyezi Mungu.
Jana wanasema umetupa shida sana bwana semaji, hajatoa tamko lolote, ulitukatalia.
Mimi wasweti labda wageni ndio ngoja subiri.
Labda kuhusu returns of champion.
Wageni wa vyombo vya habari ndio shida yenu. Sijawahi kuzungumza baada ya mechi.
Ndio.
Sijawahi. Nani ni mashahidi mshakuna? Mimi sio kazi yangu, mimi sio coach. Baada ya mechi anazungumza.